Tatiana, kwa hiyo umegoma kabisa kurudi nyumbani?
Mimi siwezi kwenda nyumbani. Nataka uondoke asubuhi, nilishakwambia kabisa. Alafu kakangu mimi ni mkali sana. Hilo pia unalifahamu. Kwa hiyo siwezi kuondoka.
Sasa wewe unategemea tufanye nini? Si ungerudi tu nyumbani, atakuelewa tu. Kwani hauwezi kumdanganya labda ulikuwa hata kwa shangazi, kwa mjomba? Kwani hauna ndugu wewe?
Sina ndugu yoyote zaidi ya kakaangu. Na namdanganya nilikuwepo wapi? Wewe tafuta suluhisho nyingine, lakini sio hii kuondoka mimi peke yangu.
Sasa wewe unadhani tutafanya nini Tatiana? Jana tu ndio umeanza kuzulia kwenye vipindi. Leo haujaenda shule na mimi sijaenda. Hauoni kama kuna nafasi tunaipoteza shuleni? Tatiana, jaribu basi kuangalia namna gani uweze kurejea nyumbani au nikusindikize.
Mimi sio mtoto kiasi hicho kusema kwamba nina uwezo wa kupotea njia.
Sasa wewe unategemea wewe ufanye nini? Kwa hiyo wewe unataka tu tukae tuangaliane tutazamane tu siku nzima ipite.
Mimi sina namna nyingine. Malesa. Wewe Malesa. Malesa.
Kuna nini Tatiana?
Kuna mtu anagonga mlango.
Kuna mtu anagonga mlango. Ina maana kuna mtu aliongea naye aje ama? Sasa atakuwa nani? Wewe umefuata nini hapa?
Nimekuja kuishi hapa na mimba yangu.
Sasa mimba yako mimi inanihusu nini?
Kwani wewe hujui mume wangu?
Tatiana, huyu ni mwongo. Wala mimi sina mahusiano naye mpaka kupeana mimba. Siwezi kuwa mwongo wa hisia mbele yako. Sielewi hata mimi kinachoendelea.
Sophie. Ina maana una mimba Malesa?
Kwani hajakwambia? Alafu nashangaa kukuona wewe hapa shoga yangu. Au na wewe ndio umekuja kufuata mimba?
Malesa, kwani umenidanganya? Kwani umeshindwa kuniambia ukweli?
Hata mimi simuelewi. Wewe hauna kwenu babu?
Kwetu? Unaongelea habari za kwetu hapa? Hapa ndo nishafika. Hapa ndo kwangu. Sawa. Na kwa kuthibitishia hilo, yule mke mwenzangu analala hapa mwanzoni, wewe unalala kati, mimi nalala mwishoni. Sijui umenielewa?
Wewe
Baba, hapa ndo nishafika. Kama mwisho wa reli. Kigoma, shati ya timu.
Tatiana, wala usimsikilize. Niamini mimi basi, sawa? Pia naomba unisamehe.
Wewe ni mwongo Malesa.
Ni heri ningesikiliza msemo wako mara ya kwanza ya kusema mimi nisome kwanza. Leo hii nimekukubalia, alafu tayari una mwanamke tena na mimba na ni rafiki yangu. Naomba nikuache,
Tatiana, naomba usimsikilize. Pia naomba unisamehe kwa hii mistake, lakini ni uongo tu.
siwezi kutulia Malesa, na wala sina muda kuzungumza nawe tena. Nitakaa tu na kukutazama, na umenifundisha, sitokaa nikakuamini tena.
Sasa ina maana wewe huniamini tena mimi?
Subiria, subila jambo la heri, usiyekurupukia mapenzi.
Nilimfuata rafiki yako Malesa, amekataa kuhusu hili jambo. Je, una uhakika kabisa kwamba Malesa anahusika kwenye hili jambo?
Afande, kama nilivyokuambia siku ya kwanza, 100% Sofi yuko kwa Malesa ndani. Kwa kuhakikishia hili, hata sasa hivi ukitoka muda huu ukaenda pale kwa Malesa, Sofi yuko ndani.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Ujue serikali haitaniwi. Nina maana kuuliza, je, yupo kweli au hayupo? Unafanya na wewe mwenyewe upelelezi.
Mheshimiwa askari, Sofi yuko ndani kwa Malesa. Yuko ndani kwa Malesa. Nikikwambia kitu ujue na mimi Malesa namfahamu. Malesa mimi mwanangu. Kwa hiyo ananishirikisha vitu vyote na yuko na Sofi ndani, mimi kaniambia kwamba anaishi na Sofi. Ndio maana nakwambia.
Ninapokuwa nakuuliza nakuwa namaanisha. Sio nikachukue defender niende kwa Malesa afu nikute Sofi hayupo. Kesi itakurudia wewe.
Sawa mheshimiwa.
Umesema sihaba, upendo wa kweli unao, ila masikio hayazidi kichwa. Wewe bado we mdogo, maliza kwanza masomo, mambo ya mahusiano atafatia. Mana mapenzi na shule nachojua hayaendani.
Ehe. Yule mtu ambaye mnanisumbua kila siku. Kapotea, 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 kapotea. Huyu hapo.
Huyu
Huyu hapo binti aliyevaa kitenge rafiki enda kwenye kitchen party huyo.
we binti, ulikuwa wapi hizi siku mbili tatu hizi?
Msogea hapo huko na serikali bwana, unanichelewesha mimi. Wewe dada, sikiza nikwambie kitu kimoja. Mmenipotezea sana muda wangu. Tushanielewa? Jana nilikuwa Kawe kwenye kampeni. Hapa sasa hivi naondoka Dodoma. Ndege inanisubiri. Mheshimiwa akanipigia sana simu. Tunataka kukutafuta wewe, umekuwa nani bwana wewe? Watu wasikutafuta wewe, kutafuta wewe. Wewe mtu mzima umepotea, ulikuwa sehemu umefichwa, wewe umepotea wewe. Sura kupotea mbona kabisa umetoka kama umetoka kulala asubuhi. Alafu sasa umepotea wewe. Mwangalie visiko vya kavi paka vile. Sogea karibu hapa. Mwanamke unanywaje nywele namna hiyo? Unanywa kama kitoto kidogo bwana. Mwanamke kutoka relax kichwani umeweka taa nini, umeweka nini wanasemaga nini? Kalikiti zile si umechukua rasta paka huku. Sasa angalia Oliver, angalia tuseme nini? Ah, kumbe student. Basi kumbe mwanafunzi, sorry. Come close. Njoo.
Njoo hapa wewe. Wewe binti, ulikuwa wapi siku mbili hizi?
Nilikuwa nyumbani na hata hivyo natoka nyumbani saa hizi.
Kwamba sisi ni wapumbavu kukutafuta siku zote hizo hatujakupata. Na hiyo mimba, naye aliyekupatia hiyo mimba hiyo? Wewe nakuuliza, hiyo mimba nani alikupatia?
Kwa James.
Mwenyekiti.
James unamfahamu?
Oh, James namjua, ni kijana mmoja hivi. Ni mwanafunzi mwenzie huyu. Ana mandevu hivi, utafikiri Yesu ndo rafiki yake na ndio huyo kumbe. Kwa hiyo mmeenda mmekweana. Si ndio hivyo eh? Mpaka imekaa. Sasa hivi James. Afande, Huyu mtoto huyu atakiwa achukuliwe hatua za kisheria na za kinidhamu. Si umeelewa? Ili swala na huyo James huyo. Hasa huyo James ajifanyie midfield anakoroga, afu anapiga penetration pass. Atakiwa achukuliwe hatua za kisheria. Leo kaanza na huyu. Kesho hata walimu wake anaonekana kwa James ana haraka.
Wewe leo inatakiwa tupeleke kwa James.
Sahi. Twende. Twende. Sasa tutemeka nini? Wakati unaipokea si ulikuwa unafurahia wewe? James, James haya. Sasa Isaka, twende. Muangalie.
Twende kwa James.
Twende.
Umesema sihaba, upendo wa kweli unao, ila masikio hayazidi kichwa. Wewe bado we mdogo, maliza kwanza masomo.
Sasa hapo kinachokuwezesha kitu gani?
Nawaza Sofia atakuwa ameelekea wapi, hali ya kuwa amesema anakuja kuishi hapa. Sasa wewe nadhani atakuwa ameelekea wapi?
Sasa mimi nitajuaje? Na ni mpango wako wewe na mwanamke wako.
Sikia nikwambie, Sofia sio mwanamke wangu mimi, ni mwanamke wa James, na ule ujauzito ni wa James. Sijajua ni mipango gani ambayo ameipanga na wala sielewi ni drama gani ambazo anataka kunichezea. Mimi nahisi tu anataka kucheza na akili yangu, maana James hawezi kunifanyia mchezo kama huo, kwa sababu James ni rafiki yangu ambaye namwamini sana. Sasa sijajua Sofia ana mpango gani.
Nitaamini vipi?
Sawa, fanya mpango basi nikupeleke nyumbani kwenu.
Siwezi kwenda nyumbani.
Kwa hiyo unategemea kila siku utaendelea kukaa hapa hapa?
Nitakaa hapa hapa, sitaenda mahali popote pale.
Kwa hiyo wewe unataka tuishi hapa hapa hali ya kuwa na mimi nalipiwa kodi na baba
Mimi alinihusu ni juu yako wewe na babako.
na shule?
Sijui. Na sifikiri kama nitaenda.
Kwa nini ufikiri kurudi shule?
Mimi sifikiri kama nahitajika kurudi tena shule. Kwa sababu nishaamua kuishi na wewe. Na nyumbani siwezi kurudi pia.
Sawa.
Vumilia, usichanganye shule na mapenzi. Oh, wewe unasoma soma kwanza, mapenzi utayakuta kuta. Mana mapenzi na shule nachojua hayaendani. Unataka uwe nami maishani, hilo halitowezekana. Mapenzi na shule nachojua hayaendani.
Bila shaka wewe ndo Malesa.
Ndio, ndo mimi. Kuna tatizo?
Ndiyo, tatizo lipo. Tena tatizo kubwa sana.
Sijakuelewa.
Mwenzio tayari tushamkamata na katudhihirishia kuwa wewe ndo unaicheza na wanafunzi, na nimekuja kwako nimekukuta na ushahidi.
Lakini afande, mimi huyu kaniomba tu hifadhi, wala sihusiani naye chochote.
Hayo maelezo utaenda kuyatoa kituo cha polisi.
Tatiana, hebu mwelekeze basi kwamba mimi sina shida.
Unazungumzia huyo? Tayari wewe tumekukamata na kesi ya Sophie, na leo hii nakuja kwako kukamata na kukuta na mwanafunzi mwingine. Maana yake hii ni michezo yako.
Kumbu nyenyuke kabla sheria haijafuata mkondo wake. Haraka, inuka tuondoke.
Nimekwambia uende kwenu na nigandaganda.
Umesema sihaba, upendo wa kweli unao, ila masikio hayazidi kichwa. Wewe bado we mdogo, maliza kwanza masomo, mambo ya mahusiano atafatia. Mana mapenzi na shule nachojua hayaendani, unataka uwe nami maishani, hilo halitowezekana. Mapenzi na shule nachojua hayaendani, unataka uwe nami maishani, hilo halitowezekana. Subiria, subila jambo la heri, usiyekurupukia mapenzi. Vumilia, usichanganye shule na mapenzi. Oh, wewe nasoma soma kwanza, mapenzi utayakuta kuta. Umesema sihaba, upendo wa kweli unao, ila masikio hayazidi kichwa. Wewe bado we mdogo, maliza kwanza masomo, mambo ya mahusiano atafatia. Mana mapenzi na shule nachojua hayaendani, unataka uwe nami maishani, hilo halitowezekana. Mapenzi na shule nachojua hayaendani, unataka uwe nami maishani, hilo halitowezekana. Subiria, subila jambo la heri, usiyekurupukia mapenzi. Vumilia, usichanganye shule na mapenzi. Oh, wewe nasoma soma kwanza, mapenzi utayakuta kuta. Mana mapenzi na shule nachojua hayaendani, unataka uwe nami maishani, hilo halitowezekana. Mapenzi na shule nachojua hayaendani, unataka uwe nami maishani, hilo halitowezekana.